Sema, je, wanafunzi wachanga unatupa mwongozo, ni kama vile unatupa mwongozo gani kusoma makala za kishia zinazungumzia tukio hili? Mimi nasaha zangu kwenu, msisome habari za mashia zinazoandikwa na wao. Mashia ni katika akdhabu khalqi llahi ala al-itlaq, ni warongo. Waandishi wa kishia ni warongo katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, wao wanaongoza, ni watu waongo mno. Tuna ushahidi mwingi juu ya uongo wao, mwingi sana, hauhesabiki. Hakuna tukio watalizungumza kwa ukweli hata moja, ila watalipotosha ndani yake na kuzungumza uongo. Sasa wewe soma misingi thabiti ya Ahli Sunna wal Jamaa na itikadi zao, itikadi za Ahli Sunna wal Jamaa uelewe. Ukitaka kuwajua mashia kwanza soma vitabu vya rudud vilivyoandikwa dhidi ya mashia, kama kitabu Minhaju Sunna cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kisome kile kitabu vizuri kabisa, alafu fanya ikhtisar zile hoja, zifanyie ikhtisar. Kuwa na daftari lako katika hoja fulani, innama waliyukumullahu wa rasuluhu, waandika zile hoja kwa mukhtasari alizozitoa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Pia vile vile waandishi wengine, kwa mfano kitabu Al-Awasim min Al-Qawasim cha al-Imamu Abu Bakr ibn al-Arabi, kitabu kizuri katika mlango huu akitetea heshima za masahaba. Wewe soma zile hoja, zifanyie ikhtisar. Ameandika mambo mengi mwenye tafsiri Ahkamu al-Quran, kwa sababu wao nakli zao kule nukulati zao ni za ukweli, vile wanavyozungumza wasema hivi mashia ni wa kweli katika hili. Vingine katika vitabu ambavyo nakunasihi uvisome ili uwajue mashia ni vitabu vyote alivyoviandika Sheikh Ihsan Ilahi Dhahir, na hivi vitabu vinapatikana kwenye maduka. Vitabu vya Ihsan Ilahi Dhahir, huyu ni mwanawachuoni wa bara Hindi huko, mashia walimuua, lakini kaandika vitabu vizuri katika kuwaradi mashia. Visome vitabu hivi. Pia soma kitabu kile Mukhtasaru Shia al-Ithna Ashariya, ambayo asili yake ni cha Waliyullah Dahlawi, kimefanya ikhtisari na al-Imamu al-Alusi. Kisome kitabu hiki, kuna shubuhati nyingi kuhusu Uthmani na nani amezileta pale. Kwa hiyo kisome kitabu hiki, kile ambacho cha kutatiza basi wewe kifanyie ikhtisari, angalia zile hoja zilizoletwa pale na rududi nyingine ambazo zimeandikwa juu ya Tijani, mfano kitabu Bal Dalalta na vitabu vinginevyo. Wewe visome vitabu vile, basi utafungukiwa na maarifa, utapata hujja. Ukishakuwa umetamakani katika jambo hilo, sasa kama waweza kupata vitabu vyao na kuwazungumza wakati umetamakani katika hujja, basi walillahi alhamdu ni khair. Lakini kujimezesha mashubahati kutoka kwao na urongo kutoka kwao, na hali ya kuwa hujalifuatilia jambo kwa undani, utataabika na pengine ukaenda katika silki yao na ukaingia katika jambo baya. Kwa hiyo hii ni nasaha yangu, na walillahi alhamdu, sisemi kuona kwamba mimi nimekuwa na maarifa makubwa sana, la, lakini mimi Shia hawezi kunidanganya kwa kuwa niliwafuatilia mashia kwa muda mrefu na njia tuliyopitia ni hii, kwa sababu baada ya kusikia hii mara kuna shubha hii, mara shubha hii, hizi mihrijani zao na za Muharram nilikuwa nikizihudhuria wakati niko Mombasa nikisikiliza, mbona hawa watatiza hawa. Sasa wakurejesha, angalia katika Al-Isaba, angalia katika Tarikhu Tabari. Wewe huna uwezo wa kupambanua baina hii sawa na hii si sawa. Lazima uwe na misingi madhubuti ya kiitikadi, misingi madhubuti katika mambo ya rudud. Sasa ukirudi kwa ahlul ilmi, Allah akakupa taufiki ukawaelewa wana wachuoni, ukazisoma zile hujja na namna zinavyorudiwa na shubuhati zinavyojibiwa, alhamdulillah, utaona kuna khairi nyingi. Na hivi sasa walillahi alhamd, watu wameandika vitabu vingi katika kuwaradi ahlul batil, na katika vitu vinavyowapa nguvu tulabul ilm hakuna kama kusoma vitabu vya rudud. Na hivi ndivyo wanavyohusia mashekhe zetu, watu wasome vitabu vya rudud dhidi ya mukhalifin. Soma.
Lakini baada ya kuwa ushapata misingi madhubuti, usione vibaya kununua vitabu vinavyoradi mashia na wengineo katika ahlul ahwa, lakini pia jiwekee utaratibu wa kununua vitabu, usinunue kanzu tu. Kanzu hii wataka sio Alharamaini, mara sio Arrawa, mara sio wataka hivi. Nunua vitabu pia, umenielewa? Vitakusaidia kwa sababu vitabu ndio silaha katika da'wa. Wa biduni silaha kaifa tuqatil, pasi na silaha utapigana vipi wewe? Kwa tujitahidi katika jambo hili, nunua vitabu hivyo kidogo kidogo, uwe navyo vitabu vya rudud na vitabu vya misingi katika dini yetu, Sahihu al-Bukhari na kutubu sita kwa ujumla, vitabu vya tafsiri, vitabu vya aqida ahli sunnah wal jamaa, na hivyo vitabu vya rudud, vitabu vya fiqhi, nunua kwa faida. Anasema vitabu vyako ulivyoandika kuwabainisha makundi ya upotevu, hasa mashia na maibadhi, hasa Uyahudi nyuma ya pazia, kitanzi cha shaba, ule wake mzushi mwenye dhambi, havipatikani madukani, hasa kwa hard copy. Tunaomba vipatikane, maana uhitaji wake ni mkubwa sana. Ni kweli, tuombe dua tu Allah tufanye wepesi. Vitabu vinachapishwa vichache. Mwingine, je, vitabu vyako ulivyoandika kuwaradi mashia tutavipataje? Ndio kama hivyo tena, bado vitabu vingi hatujavichapisha tena, viko katika soft copy, lakini inshallah tuombe Allah tufanye sahali tuvichapishe. Haya, tosha, ndio maswali ya leo, lakini hili ndilo ambalo tumeona tulikadimishe kwenu. Hizo bidaa za Ashura na mingineyo yote ni sahali, wao wanaofanya ni mambo makubwa zaidi kuliko hayo. Inshallah. Naam. Karbala ni nje kabisa. Hapana, ni Iraq. Karbala iko Iraq, iko nje ya Al-Kufa, kabla hujafika Kufa ndio kuna sehemu ya Karbala. Lakini sasa pia ukisoma kwenye vitabu vyao wamefikia hadi ya kuifadhilisha Karbala juu ya Makka, kwamba Karbala ni bora kuliko Makka. Vitabu vyao vinasema hivi. Hizi kitabu Al-Usul min al-Kafi, Bihar al-Anwar, ukisoma wanazungumza wazi kabisa kwamba hiyo Karbala na kuzuru kabri la Hussein ina shirki ya ngapi? Wewe unajua ukifanya ziara kwenye kabri ya Hussein Karbala ni sawa sawa na hija ngapi? Hija na umra ngapi? 1000, sio? Kwa hiyo wataka watu waende Karbala, si jambo la sawa, hakuna kitu. Kwa Al-Husaini kampita mpaka babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana haijawahi kusemwa kwamba kuzuru kabri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kushinda hija. Sasa si hija moja tu, 1000. Ajibu kabisa. Vitabu vyao vya mazarati na nini, na wanaandika vitabu hasa kuhusu adabu za ziara na dua za kusoma. Tijani aeleza kwamba yeye amekuwa Shia. Unajua mtu akawa akaingia katika madhehebu kwa upumbavu sana. Sasa yeye katika kitabu chake Thumma Ihtadaitu, zamani ilikuwa ni cha Kiarabu tu, kikatafsiriwa kwa Kiswahili kikaja Hatimaye Nimeongoka. Ukikisoma kitabu hiki, mimi siwashauri msome. Kama wewe huna misingi ya sawa sawa katika mambo ya dini, achana na vitabu vya Kishia. Bwana akaandika asema, alipofika kule Kadhimia, Al-Kadhim pale Baghdad, katika kaburi la Musa Al-Kadhim. Musa Al-Kadhim ni imamu wao wa nane. Ali Al-Husayn bin Ali, Al-Hasan bin Ali, Al-Husayn bin Ali, Ali Zain al-Abidin, Muhammad al-Baqir, Jaafar as-Sadiq, imamu wa saba Musa al-Kadhim. Imamu wa saba Ali bin Abi Talib, Al-Hasan ibn Ali, Al-Husayn ibn Ali, Ali Zain al-Abidin bin Husayn, Muhammad bin Ali al-Baqir, Jaafar ibn Muhammad bin Ali bin Al-Husayn bin Ali, kisha Musa al-Kadhim, imamu wa saba. Amezikwa Iraq, Baghdadi pale. Sasa asema alipokwenda kwenye ziara yake ya Baghdadi, akawakuta wazee, wengine wafanya tawafu kwenye kaburi la Musa al-Kadhim pale, wamevaa vilemba na ndevu nyingi wakilia. Akasema, Wazee hawa wanaofanya tawafu hapo, ina maana hawa wote motoni kwenye batili hawa? Ah, hapana. Sasa pale nikaona haya maneno yanazungumzwa na mawahabi haya sio ya kweli. Wazee kama watu kwenda motoni, aeleza hivyo. Kwa hiyo kwa nini sasa likaniingia kwenye nafsi yangu? Kwa sababu kaona wazee wamevaa vilemba wafanya tawafu kwenye kaburi la Musa al-Kadhim, eh? Hija na umra milioni 2 kwenye kaburi, kuzuru kaburi ya Al-Hussein peke yake. Sasa hizo hija milioni 2 utazifanyaje? Mpaka uishi miaka milioni 2 na 15, yaani ufike bali alafu. Kwa hiyo mtu anaweza kuingia katika upotevu kwa ujinga tu na upumbavu wa akili.
Huku hapa jambo la muhimu kidogo,
Mm.
riwaya ambazo zinakuja kuzungumzia haya matukio sasa ya kuua Huseini, yale mambo yalitokea pale, soma kwenye kitabu, riwaya zote ni za Mashia, wapokezi,
Mm. Lakini Abu Mikhnaf, Lut bin Yahya.
kwa sababu kina Imamu Tabari wamekuja karibia miaka 320 na tukio limetokea karibia miaka
Mwaka wa 61 hijra. Mm.
Sasa Imamu Tabari ameelezea habari ya mwaka 61 na wote katikati hapo ni Mashia. Sasa sisi tutaziamini vipi hizi taarifa zao, au tutabaki kuwadhania tena kwamba yale mambo yalitokea tu kwa mambo ya fitna na nini, au vipi tutawahujumu wale ambao ni wa Hussein kwa sababu kwamba wao wamehusika moja kwa moja kwa kutegemea riwaya za Shia?
Wakati mwingine sisi tunazungumza maneno kwa sababu swali ulilouliza ni swali la kiilmu na swali la misingi ya habari. Swala la habari la riwaya katika kuthibitisha riwaya za kitarikhi kuanzia sira na tarikhi na riwaya zilizokuja kuthibitisha ahadithi na athar, hadithi za Mtume sala sallam na akwali za masahaba ambazo zinajenga sheria ya dini na ambazo zinajenga misingi ya itikadi. Riwaya na habari zilizokuja kujenga misingi ya itikadi na riwaya zilizokuja kujenga misingi ya sheria, wanawachuoni wa Kiislamu wamesimama madhubuti sana katika kuzihami riwaya hizi, kuhakikisha kwamba hazipokewi ila kutoka kwa watu wa kweli waaminifu wenye kutegemewa, tena kwa sanad zenye kuungana. Hawatajenga hukumu ya kisheria katika masala ya kiitikadi wala katika mambo ya kifiqhi ya kisheria ila kwa riwaya zilizothibiti. Huo ndio utaratibu, na Ahlusunnah wal Jamaa katika hili wakafaulu katika kuhifadhi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia wakitolea hujja kwa aya na kauli yake Allah, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiyo tulioteremsha wahi, tumeteremsha dhikri na sisi ndio wenye kuhifadhi, kwa sababu adhikri ni alkitabu wassunna. Kwa hiyo Qur'ani ilivyokuwa ni mahfudh, kadhalika sunna ni mahfudhatun, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka watu ndio hafadhatu din wa humatuhu, wao ndio wenye kuhifadhi dini na ndio wenye kuihami dini. Kwa hiyo hakuna jambo lolote la kisheria ya dini ya Kiislamu ila limedhibitiwa kwa misingi madhubuti, na lile ambalo halimo katika sheria, Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka watu wa kuwabainishia watu kwamba hili silo. Tuliache hili. Katika upande wa habari kidogo, Ahlu Sunna wal Jamaa na wanawachuoni katika hili wamefanya tasamuh katika mambo ya habari. Utakuta mfano wa Amru ibn Waqid au Saif bin Umar al-Dhabbi al-Burjumi rawi katika masala ya tarikhi, Saif bin Umar ambaye al-Imamu at-Tabari habari nyingi pia huzipokea kupitia kwake. Huyu akija katika upande wa riwaya, katika upande wa habari na masala ya hadithi, haichukuliwi hadithi yake wala karama hata kidogo. Lakini anapoeleza habari zake kama kina Muhammad bin Ishaq al-Muttalibi na kina al-Waqidi na wengineo, huangaliwa zile habari.
Kama habari hizi zina ukakasi na zinapingana misingi ya dini, labda habari imekuja inapingana na adala ya masahaba. Habari inapotajwa ikizungumzwa ni habari ya kihistoria, lakini ukiitazama ndani yake kama inawajeruhi masahaba, hatuwezi kuchukua habari hiyo tukajenga jambo hili kwamba masahaba wamefanya hivi na hivi na hivi, tukasema wana masahaba wamefanya hivi, hata Imam Tabari amesema kwamba la, kilichothibiti kwetu sisi kwenye Qur'ani ni uadilifu wa masahaba. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Kwa hiyo ikija riwaya yatuonyesha kwamba hawa watu walikuwa watafuta ukubwa hawa, tunakwambia Allah anasema hivi, hawa walikuwa wakitafuta fadhila za Allah na radhi za Allah. Riwaya yako hiyo baki nayo mwenyewe. Mnaelewa? Riwaya imekuja yatilia nguvu katika yale ambayo yameelezwa na Qur'ani na Sunna kuhusu masahaba, nastanisu biha, hata kama imepokewa na watu kama hao. Mnaelewa? Masahaba walikuwa waongo. Tunasoma lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika hum as-sadiqun. Tukwambia Allah anasema as-sadiqun, wewe vipi unasema al-kadhibun? Toka na riwaya yako, tutaikataa sisi. Tunakuwa na utaratibu namna hiyo. Kwa hiyo jambo lolote linakuja katika riwaya kupitia kwa watu madhuafa au ambao wamezungumzwa, zikiwa riwaya zao zinapingana na hukumu ya kisheria iliyowekwa, kwa sababu sisi hatuchukui hukumu ya sheria kutoka kwenye vitabu vya tarikhi, wala hatujengi itikadi kutoka kwenye vitabu vya tarikhi, lakini tunapata istinasi ya kulieleza tukio likiwa tukio haligusi karamatu annas as-salihin au as-sulaha, halipingani na msingi wa dini, tutalieleza kwa vile lilivyoelezwa, na tunategemeza amri jambo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anajua haqiqatul hal. Lakini hapa sasa tuko katika mlango wa ilzam al-khasim. Si wao watuambia waliomuua ni ahlu sunna, vitabu vyao, kwa sababu wakati mwingine tunaeleza sisi yale yaliyotajwa na vitabu vyao wao, na sisi hatuwaamini wao kabisa. Ala, kumbe Shamru ibn Dhil-Jawshan katika jeshi la Siffin alikuwa kwa Ali, ni katika Shia Amiri al-Mu'minin. Alafu nyinyi mnasema huyu ndio aliyemuua Al-Husayn. Sasa si ndio nyinyi Shia? Tutajieni mwingine ambaye nyinyi mjua. Kwa hiyo utaratibu wa kihistoria unakuwa namna. Ndio maana al-Imam al-Qahtani rahimahullahu ta'ala asema la taqbalanna min at-tawarikh kullama kataba ar-ruwatu wa khatta kullu banan irwi al-hadith al-muntaqa an ahlihi siyama dhil amjahifadhi dunia. Pokeeni, asema la taqbalanna min at-tawarikh kullama kataba ar-ruwat, msipokee katika taarikhi, msikubali katika historia kile kilichoandikwa na wapokezi. Mtu atakayekuelekeza kwanza kasome Tabari, kasome sio kitabu gani, na wewe bado hujajua misingi ya riwaya wala hujajua maelezo ya Ahli Sunna kuhusu mukhalifina hawa Shia na wengineo, amekudanganya huyo na amekughuri.
Jambo waeleza wao
Jambo walifanya wao, alafu wao wenyewe waeleze kwenye vitabu vyao, alafu watusingizie sisi kwamba tumefanya. Si vitabu vyenu hamvitaki. Alafu ubaya zaidi, vitabu vyote sasa vyao na vyetu vinasema wao. Ndio hivyo, vitabu vyetu vinasema ni wao na vitabu vyao wanasema ni wao, lakini humu Tanga wakitembea Ahlusunna wao, Banu Umayya wao, nyinyi. Sasa Waislamu walijue hili. Basi naona yatosha, itatosha kwa leo. Insha Allah mara nyingine mashehe watabainisha, wataweka wazi, lakini ujumbe huu ni vizuri mkaufikishe katika mujtama. Masala ya kwamba mbona mashia watu wengine waingie kwenye ushia, sisi sio jambo letu. Leo hapa akija mtu akidai kwamba yeye Mungu maadamu ana pesa atapata wafuasi.
Atakayekuja akadai mimi ni nabii, ni mtume, amekuja na ma VX hapa, sahaba wa kwanza atapata V8, atakuja kunusuru. Hapa tatosha hapo shekhe. Kwa hiyo si jambo la ajabu kuona watu watiririka kwenye batil. Cha msingi ni sisi tusinyamazie batil. Unafahamu? Ali aliwashindwa hawa, utakuja kuweza wewe? Nasallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.